Mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo. Karibu katika kipindi cha Kuelekea Yeriko ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi muda na wakati kama huu, na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Mimi ni Obedi Kikao ambaye nakualika tuweze kuwa pamoja baada ya muda wa takriban wiki mbili ambazo hatukuweza kuwa pamoja katika kipindi cha maombolezo kutokana na kuondokewa kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na hatimaye tumerejea sasa tuweze kuendelea na vipindi ambavyo kuhusiana na simulizi mbalimbali za watu mbalimbali ambao wanatutembelea hapa Upendo TV. Karibu sana. Kwa maoni, ushauri unaweza kututumia kupitia namba ambazo unaziona kwenye runinga yako. Karibu sana kwa maoni popote pale ulipo. Najua kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka Tabora, kutoka Malawi, hata wale ambao wanatupata wanaitazama Upendo TV kutoka Morogoro, nakwambia karibu. Naam, leo nipo na Audax Sande Abel. Tumekuwa naye takriban vipindi kama viwili hivi, tumekuwa na mfululizo wa simulizi ya maisha yake na bado tunaendelea kuwa pamoja naye, hivyo ni kualike uweze kumsikiliza na niko pamoja naye. Lakini kabla sijasonga mbele zaidi, tupate mapumziko mafupi, alafu nitakaporejea nitampa nafasi ya kuweza kukusa. Mtazamaji wa Upendo TV, kama ambavyo nimekujulisha, niko na mgeni hapa studio ambaye sasa si mgeni, kwani tumekuwa naye na takriban mfululizo wa vipindi kama viwili na hiki ni cha tatu kuhusiana na maisha yake. Anaitwa Audax Sande Abel. Bwana Audax, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Habari za tangu wiki iliyopita?
Aisee, tunamshukuru Mungu, mvua.
Mvua. Asante sana. Naam, kabla tujakupa nafasi ya kuweza kuendelea Audax, najua pia ni mpenzi na mtazamaji wa nyimbo mbalimbali.
Ndio.
Tungetamani labda tuambie wimbo gani ambao ungetamani uweze kutazama pamoja na watazamaji wanaokutazama hivi sasa waweze kubarikiwa na wimbo huo.
Nafikiri wimbo wa Rose Muhando.
Rose Muhando. Ana nyimbo nyingi au wote?
Ule wa mateso yangu.
Aha, Mateso Yangu. Ni wimbo kutoka kwake Rose Muhando. Wimbo huu hakika ukiutazama kuna ujumbe mkubwa ulioko ndani yake. Asante kwa kuchagua wimbo huu. Labda nirudi kwako Bwana Audax. Nakumbuka wiki iliyopita tuliishia wakati uko Arusha, mkoani Arusha.
Ndio, ndio.
Ehe, hebu tukumbushe kwanza ukiwa Arusha, alafu nini ambacho kimeendelea baada ya kutoka pale Arusha?
Baada ya kufika pale Arusha niliambiwa hapa ndio Arusha, ushuke kwenye gari. Nikashuka kwenye gari. Sasa mimi nikaa natembea tembea. Katembea nanyosha mpaka kwa sasa hivi ambapo kunaitwa Sanawari. Mimi nikashuka hivi nikaenda nikaelekea njia ya Sakina. Kufika kule, kumbuka hapo nilikuwa natembea kwa miguu lakini sipajui, ila kwa sasa hivi napajua, ndo maana napataja ili mtu anaotuangalia ajue eneo ninalomtajia.
Ulikuwa unatembea kwa mguu na ulikuwa upajui? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikatembea kwa miguu mpaka Sakina darajani pale, nilikuta kijana mmoja na ana baiskeli, anaendesha endesha baiskeli hivi. Nikamwita, kaka, naomba unisaidie. Yule kijana akaniambia, nataka kazi, hebu njoo twende. Akanipakiza kwenye baiskeli yake, tukaenda sehemu moja ni Sakina hapo hapo darajani kunaitwa kwa Mzungu. Nikaenda pale, akanipeleka kwa mama yake, ila mwanzo aliniambia kwamba mimi naishi na mama, ila baba yangu na mama yangu walishatengana, ila baba mimi ananilipiaga chumba. Kwa hiyo mama amepanga sehemu yake, anaishi peke yake na mimi naishi huku peke yangu. Kwa hiyo twende kwa mama. Kwa hiyo akanipeleka kwa mama yake. Kufika kwa yule mama alikuwa anaitwa Mama Godi. Na yule kijana alikuwa anaitwa Godi. Kwa hiyo kufika pale yule mama akanipokea vizuri.
Okay.
Akasema basi na utakuwa mtoto wangu. Kwa sasa nikawa kundi moja sasa na Godi, tukawa watoto wawili. Kumbuka sasa nimetoka maisha ya uchokoraa, sasa pale nimeingia kwenye maisha ya uzururaji. Yaani naishi ndani, ila sasa ni watoto wa mtaani, wahuni wahuni, wacheza kamari, wavuta bangi. Kwa hiyo nikaingia kwenye maisha hayo. Sasa Godi yule alikuwa anajulikana sana pale.
Kwa tabia gani?
Yani anajulikana kwa vijana wengi, alafu pia alikuwa anacheza sana kamari. Kwa hiyo nikawa naye tunaenda, baadaye nikazoea sasa, nikanaenda mwenyewe. Sasa Baadaye nakumbuka siku moja nilikuwa soko la Kilombero. Ni sasa unajua tunapokuwa makundi vijana wengi tunakusanyika maeneo ya mijini mijini sana. Kwa hiyo nikaa na vijana wenzangu pale tulikuwa tumekaa Kilombero, tumetoka pale tumeenda huko Wamasai wanapogongea Tanzanite hizi.
Ulikuwa unaenda mwenyewe, unaenda na ule Godi?
Yaani nimekuwa sasa mwenyeji. Mwanzo nilikuwa naenda na Godi. Godi alikuwa sio sana kivile. Godi alikuwa anapenda sana kamari, alikuwa hapendi kuzunguka. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kucheza cheza kamari. Kwa hiyo mimi nikaa nazunguka zunguka na vijana wengine. Yaani maana ukishaingia kwenye kundi la watoto wa mtaani, si mnazurura sana na wengine, lakini kundi linakuwa ni moja. Mfano kuna kundi la Sakina, kuna kundi mbalimbali, yalikuwa makundi mengi mengi. Kwa hiyo kundi letu lilikuwa kundi la Sakina. Kwa hiyo kuna vijana ambao baadhi walikuwa tunatembea wote marafiki. Kwa hiyo akaniambia bana, hapa twende Kilombero. Tukitoka Kilombero twende kuokota Tanzanite. Maana Wamasai walikuwa wanakuja na Tanzanite wanazigonga gonga sehemu, kuna sehemu wanauziaga pale Arusha. Ndio wanaenda kupima. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaokota mabaki.
Okay.
Wakikaa vibaya tunawaibia pia. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yetu. Sisi sasa zile hela tulikuwa tunachezea kamari. Kamari. Baada sasa ya muda, unajua ninapozungumzia utoto wa mtaani kuna uvutaji wa bangi, kuna uvutaji wa gundi. Kwa hiyo vitu vile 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 sana tukawa tunatumia, mambo ni mengi sana, mengi mno. Kwa hiyo baada ya hapo tukarudi, tukaendelea na maisha maskani, tunacheza kamari, tunaiba kuku. Kuna dogo fulani simkumbuki jina vizuri, nilikuwa yule ndo aliyekuwa ananifundisha jinsi ya kuiba kuku. Kwa hiyo kile kimahindi kinatobolewa katikati hivi. Unakifunga kamba nyeupe alafu na kirusha ndani ya nyumba hivi. Kamba si ndevu, yule kuku akija akala pap, kile hii ndio umekitoboa katikati hapa. Sasa akila huku kuna kwenye koromeo kinakwama kule. Kwa hiyo namvuta apigi kelele yani. Kwa hiyo kuna dogo fulani nimemkumbuka ila simkumbuki vizuri. Kwa hiyo tulivyokuwa pale maskani, ilitokea kijana mmoja anasema hivi, alikuwa ni mkubwa. Akasema kuna watu wanasaidia ambao mnataka twende sasa wakatusaidie. Mimi kwenye hiyo na nili ya kusaidiwa nilikubali. Wakatueleza, wakatuelekeza ofisi ilipo. Kesho yake tukaenda ofisini. Kufika pale wakatuandika majina.
Pale ofisini. Na ukuwa peke yako?
Sikuwa peke yangu.
Okay.
Walipotuandika majina tukawa tunaenda, unajua unavyoandika sio mnaanza kuhudumiwa siku hiyo hiyo. Tukawa tunaenda tunapewa, yani saa nyingine, yani manake sisi watoto ambao wa mtaani hatuna, ambao tulikuwa hatuna hela, tukishapata fursa kama zile mnakuwa mnaenda kuomba bana na njaa nini hela, ili upate hela ya kwenda kufanya mambo yako. Kwa hiyo tu kukaa pale kidogo, wakatuandika, tukawa wanatuambia mkiumwa uje hapo upate huduma. Akaanza kutuvuta ukaribu, kutupa hivi vidogo vidogo, ukiumwa hospitali wanakupeleka. Kwa hiyo baada ya hapo ikakaa kidogo, wakasema sawa, mwalimu akatueleza kwamba haya maisha ya uvutaji vitu vya kulevya kama gundi, bangi, msiwe juu ya sheria, msiibe. Kwa semina hizi mnaweza mkabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo akasema tuna semina, tuwe tunaenda asubuhi. Kwa hiyo tumeenda kwenye semina, wakawa wanatufundisha, lakini wanatufundishia kwenye projector kwamba unamuona fulani huyo alikuwa hivi, alikuwa mwizi, lakini kakutana na Wasamaria mwema, waanza kumfundisha. Sasa ndo mimi nikaanza kubadilika, kuacha hayo mambo ya mtaani, kuja na yani kuwa na mambo mengine ya kama watoto wengine wasio watukutu, wasiowezi.
Tutarudi hapo. Naam, mtazamaji Abel, karibu sana bwana Audax. Naam.
Ndio. Sasa tulipoanza kupewa semina, tukawa tunafundishwa, tukaanza kubadilika. Lakini Ni tulikuwa tunabadilika kwa utaratibu. Sasa kama unavyojua ile Arusha kipindi kile, hata huu mambo ya watoto, yani unakuta mtu kauawa akatupwa kwenye mto, ilikuwa ni kawaida. Ilikuwa ni kawaida kipindi kile. Pia hata askari walikuwa hawawezi kusogea kwenye mto ambao masela wapo, tunaweza tukasema wale vijana.
Na walikuwa wanashiriki kipindi hicho ni hawa vijana mtaani kwenye hayo mambo ya mauaji.
Yani pale kulikuwepo, yani yalikuwepo ni makundi. Kwa mfano kulikuwepo na makundi Ngaramtoni, Sakina, wapi, yani kama unavyojua mji mkubwa unakuwa kuna labda huyu kijana yani wa sehemu ya kule, kwa hiyo wakipigana huku wa huku, wewe mtu wa Sakina ukipigwa, kile kikosi cha Sakina kitaenda kulipiza kisasi kule. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa baadaye mimi na wenzangu ambao tulikubali zile semina, tukapewa semina, mwisho wa siku ndani hiyo semina tulipokea ndani ya miezi kama mitatu. Kama mitatu hivi.
Na hiyo semina ilikuwa inahusu nini hasa? Ni jinsi ya kubadilika au ni uhusiano na Mungu kipindi hicho?
Jinsi ya kutuba.
Najua kipindi hicho ulikuwa bado hujaokoka.
Yani ile semina ilikuwa inahusu yani jinsi ya kubadilika, kujitambua na kuacha kutumia vilevi mbalimbali ambavyo tulikuwa tunatumia, kuacha wizi.
Ya kujitambua. Okay.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanatupa semina walikuwa wanatokea Canada.
Okay. Okay.
Tukasaidiwa na wa Canada. Kwa hiyo ofisi zao zilikuwa, makao makuu yao ilikuwa Moshi, alafu tawi lilikuwa Arusha mjini. Kwa hiyo walikuwa wanatupa hizo semina. Baada ya semina, kumaliza semina, tuliobadilika, tulioelewa masomo, maanake walitufundisha na ujasiriamali kwamba tusiweze kukaa kwenye makundi.
Ndio, okay.
Maana makundi ndo yanaoruhusu uvunjifu wa amani, wizi.
Na lengo la ujasiriamali ni kwamba muweze kujitegemea wenyewe pia kimaisha.
Tuweze kujitegemea, tusiweze kuiba.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nakumbuka mtaji, sikumbuki vizuri, nafikiri nilipewa kama kitu kama sio 300,000 ni 400,000.
Walikuwa wanawapa na mtaji kabisa baada ya mafundisho yale.
Walitupa mtaji baada ya mafundisho yale ambao mmeelewa. Kwa hiyo kuna wenzangu ambao walisema wao, maanake sisi masomo waliokuwa wanatufundisha tunaweza kutoka kwenye vijiwe kwenda masokoni kufanya kazi, kuwasaidia watu kubeba mizigo, wanaonunua vitu. Kwa hiyo mimi nilikubali nilielewa kwenye somo la biashara. Nikasema mimi nataka niuze mafuta ya kula na mafuta ya kula na mafuta ya taa. Wakaniambia wapi? Nikamwambia Kilombero. Kwa hiyo nakumbuka hiyo siku tulipohitimu walimwalika mgeni rasmi, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa kipindi hicho. Kwa sasa simkumbuki vizuri, ni miaka mingi. Kwa hiyo ndiye aliweza kutukabidhi vile vyeti. Kwa hiyo sasa na mkuu wa mkoa wa Arusha kipindi kile, sisi tulipoomba kufanya kwamba tutafanya biashara, hatukunyanyaswa kwenye masokoni.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliweza kufanya biashara Kilombero pale ya kuuza mafuta ya taa na kwenye ule mtaa niliokuwa nakaa. Lakini huko nikiwa nachukua ile 40,000. Nikachanganya changanya huku napiga huku na huku. Baada ya siku ni ikatokea siku moja niko Kilombero, akatoka yule mama mmoja akaniuliza, we mbona umri mdogo hivi, uendi shule unafanya biashara, una mzazi wako? Nikamuelezea maisha yangu yule mama kidogo, akanihurumia. Akaniambiaje, nitakuongezea mtaji. Sasa uje akanielekeza uje nyumbani, kuna kazi nataka unifanyie.
Huyo mama sasa.
Nitakuongezea mtaji. Yule mama kulipokucha asubuhi nikaenda.
Wewe kwako kaa ni bahati sasa.
Bahati. Nikaenda kwake pale, kumbe yule mama alikuwa amejenga nyumba. Sasa walivyokuwa wanapiga rangi zinadondokea kwenye tiles. Sasa kama niambiaje, mimi kazi yangu ni hii hapa, nisafishie hapa kote, ukimaliza nitakuongezea na mtaji kwenye biashara yako. Kumbe kipindi kile bwana, pale kuna Sakina pale kuna ukumbi mmoja unaitwa Triple A. Nilivyoenda kule nilienda asubuhi nikatoka jioni. Kumbe walikuwa wamekuja. Mimi nilikuwa napenda kuimba nyimbo hizi. Kanapenda sana kuimba.
Kurap.
Hey, kurapu. Nika napenda sana kuimba. Sasa
Ulikuwa unatunga mwenyewe au?
Yaani nakwambia wewe acha.
Au nyimbo za waimbaji wengine?
Ah, nilikuwa natunga mwenyewe. Sasa nikaja muda umechelewa, kumbe kipindi kile walikuwa wamekuja wasanii fulani hivi kuimba pale Triple A. Sasa alafu kipindi kile wakawa wameimba, afu madogo wamejitokeza wengi, wamechana nini, wao wakapata nafasi.
Mwaka gani?
Nafikiri mwaka 2008 hivi.
8, okay.
2008. Walivyo chana chana mistari nini, mimi nikakuta washawabeba wale. Sasa nikasema kwa nini nilienda? Na mimi nimekosa nafasi. Alafu washikaji wangu wanasema wewe ulikuwa wapi wewe? Wenzio wamepata nafasi na wengine walichukuliwa kuja Dar es Salaam huko. Kwa hiyo basi nikaa na hasira. Sasa natoka Triple A hivi na amba ili niende nyumbani, nina hasira zangu hapo. Mfukoni na 200,000. Sasa nafika pale pa kuingia pale, kama unajua ukitokea Triple A hii njia ya Mianzini, hapa katikati kuna barabara ya kwenda njia moja, kuna chuo cha wasibu hapo maeneo yale. Nikakutana na kijana mmoja ananiita, wewe dogo simama. Kasimama. Ananiambia sikiliza ndugu yangu, hapa mimi nimetoka Musoma, natafuta kazi, nipeleke basi kwa mama yako. Kaambia unataka kazi? Twende. Unajua afu kipindi kile cha nyuma ile 40,000 nilivyopata pata hela hela nini zile, na mimi kasema sikai, manake Godi alikuwa ni mtu mzima. Sasa unajua ni mtu mzima, alikuwa na mambo ya kiutu uzima hapo zaidi. Kwa hiyo nikaa na mimi nimeamua nitafute kachumba hapo, nikiwa nachukua 40,000 huku nalipa chumba, unaona. Kwa hiyo nikamwambia twende. So tafuta kazi. Akasema ndio, kapeleka. Kwa hiyo na mimi nikampeleka kwenye chumba changu. Kaambia utakaa hapa, haya mafuta yote utauza wewe. Kesho yake nikampeleka ninapouzia Kilombero. Nilivyompeleka hapo hasira zangu nije Dar es Salaam, kwa kuwa wenzangu wamechana wamewaleta Dar es Salaam, na mimi nikaje kuimba mziki huku. Basi nilivyomkabidhi asubuhi, kesho yake mimi nikapanda gari nikaja Dar es Salaam. Nakumbuka Ubungo nimeingia mida ya saa kipindi nafikiri saa 10 hivi, 11 hivi.
Ilikuwa ndio mara yako ya kwanza?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Yeye umemwachia pale sasa.
Yeye nimemwachia, nikamwambia hivi yote mali yako, mimi naondoka zangu. Nikamwachia mtaji, mimi nikachukua ile 200,000 niliyopewa na yule mama, ndo nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipofika pale Ubungo mida ya saa 11, mimi nilisikia gari Mbagala, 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 nikapanda. Pap. Nikaja Taifa, nikashuka. Nilivyoshuka hapo nikashuka, nikakaa kwenye kituo nikatulia. Nilivyotulia pale kituoni, kafika usiku usiku kama saa 3, saa 3 hapa nikawa nawaza nitalala wapi. Sioni hapa kwenye kituo, naogopa sana. Kaona mti umekaa sawa, nikapanda juu ya mti nikalala. Kwa hiyo unapopanda juu ya mti, unapolala juu ya mti huwezi kupata usingizi wako, yani kuna usingizi ule wa kusinzia alafu na sinzia sinzia kidogo kidogo. Kwa hiyo ilivyopambazuka asubuhi kama mida ya saa 12 mimi nikashuka, nikaa na amba amba hivi naenda JKT. JKT afu sijui yani kuna itweje, lakini nikaa na amba amba Taifa pale naenda kama JKT pale. Nilipofika pale nikakaa, yule jamaa kuna mshona viatu alikuwa hajafika, nikakaa nikaona sehemu kuna mtu kama kuna watu wanafanyia kazi pale, nikakaa. Yule mwenye kushona viatu akaja akanikuta pale, nikamuelezea maisha yangu, nikamuomba kazi kufanya naye kazi. Nilivyokuwa nimemuomba kufanya nao kazi, aliniambia sawa, hamna shida. Kama mimi nitakuwa nazibaziba pancha hapa naweza.
Hapo JKT. Bulani.
Kwa hiyo nikakaa naye pale, jamaa anazibaziba pancha huku nikitoka hivi, maana nilikuwa na 200,000 hivi. Hazijaisha nakula taratibu taratibu. Maana yake akinipa buku na mimi nachanganya na za kwangu zile nimeficha huku, nakuwa natumia hivyo kidogo kidogo.
Kwa hiyo nilivyo kaka sana pale huku natoka naenda, manake mimi lengo la kuja Dar es Salaam lilikuwa ni kuimba muziki. Ninapopata nafasi naenda kutafuta wasanii huku, wasanii wengine nilikutana nao, wengine wananiambia bwana wewe dogo wezi, wengine achana na sisi bwana wewe. Nilikuta kundi la Temeke hapo limesambaratika. Kwa hiyo nilijaribu kumtafuta huku kwa kina Temba, huku kwa kina Juma Nature, sasa huku kwa kina
Temeke hao waimbaji.
Kwa hiyo niliweza kwenda huko kwa kina Juma Nature, nikakutana na mtu mmoja. Akaniambia hapa vipi, nikuta yani mambo ya pale sikuyaweza mimi. Kumbuka nishabadilika, nikapotezea, nikarudi sasa nkana mpaka saa nyingine kumbuka hapo nilikuwa nishabadilika vizuri, niko vizuri, na yule aliyokuwa ananisaidia 40,000 sikumwaga mtu yoyote pale, hata Godi mwenyewe sikumwaga. Mimi nikachomoka zangu nikasema naenda kuimba muziki. Kwa hiyo sasa zinaanza kuja sasa zile feeling zingine, nini mbona maisha yanakuwa hivi kwangu, au nijiue nini? Yaani yanaanza kuja mawazo yale. Kwa hiyo baada ya siku nikasota, nikakosa, nikaamua kutulia, nitafanyaje? Nikaamua kuongea na mshikaji wangu yule ambao anaitwa Tino pale JKT, mpaka leo yupo anashona Mpaka leo yupo anashona viatu pale.
Mpaka leo.
Nikaamua kumwambia bwana, mimi nataka bora ni nitafute yani hata redio nitangaze nikasome, maana umri wangu ulikuwa mdogo sana.
Na hamu yako kubwa ilikuwa unataka kusoma.
Basi akaniambiaje, hebu fanya kazi mpaka jioni hapa, tukishamaliza hapa tutaenda. Lakini hapo kumbuka, ndio maana nimejaribu kuandika kitabu cha historia yangu. Kwa hiyo mengine yako kwenye kitabu hapa tunaweka madogo, huwezi kumaliza yote. Kwa hiyo kipindi kile ambacho nakaa naye sio kwamba naishi kwake. Mimi pale ananiambia, aliniambia mimi nimeoa.
Yeye alikwambia?
Yeye kaoa na mke. Kwa hiyo pa kukaa mimi hapapo. Na mimi nilimwambiaje pa kuishi ninapo. Ambapo ni sehemu nilipopokelewa mara ya kwanza nimeingia Dar es Salaam, nilipolala mara ya kwanza. Kwa hiyo kipindi chote nakaa naye pale, nasaidiana naye kushona viatu pale JKT na kuziba pancha za baiskeli. Nilikuwa naishi nilipofikia mara ya kwanza.
Okay.
Ambao ni Taifa kwenye Junior akaniambiaje, kuna redio fulani iko karibu na hapa, nitakupeleka tukaombe wakutangaze
kwenye redio.
Haya, akanipeleka pale. Kufika pale tukamkuta mtangazaji mmoja, tukamwambia, maanake muonekano wangu yani ni mwizi kabisa yani, afu muonekano wangu yani ni wale wajanja wajanja yani wauni wauni, kwa hiyo sio rahisi mtu kukubali. Baadaye yeye mwenyewe nilipokuja kukutana naye kwa sasa hivi akaniambiaje, mimi mwanzo nilionaga kama we mwizi tu, kwa hiyo mimi sikutambua, hata niliona naye juzi tu hapa.
Sababu ya muonekano wako jinsi ambavyo ulikuwa unaonekana.
Akaniambia ndo maana nilikukatalia, na wake anamkumbusha bwana yani ulinivunja moyo kidogo nikajinyonge bwana. Kwa hiyo akaniambia bwana wewe kipindi ulikuwa unaonekana mwizi. Kwa hiyo nikaa najua hawa nyinyi ni wezi, mnataka kuniibia wewe na kaka yako. Kwa hiyo ndo maana nikakukatalia.
Tutarudi. Mtazamaji ni
Tukakutana na mtangazaji huyo, nikamuelezea maisha yangu mpaka sasa hivi yalivyo, nikaa naomba anisaidie kunitangaza niweze kupata mtu wa kunisaidia kunipeleka shule Ili nisome.
ili usome.
Basi yule bwana alisema hafanyi kazi hii. Hiyo kazi sifanyi. Sitaki, siwezi kazi hiyo. Na sisi tukafanyaje? Mimi na mwenzangu yule aliyekuwa amenisindikiza tukaondoka, tukarudi pale kazini kwetu, tukaachana pale, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu ninapolalaga. Basi Muda hapo nikakaa, nikaenda nikalala huku nawaza. Yani kwanza nilikuwa nawaza, mbona maisha magumu, afu nawaza hapo mawazo yote yanakuja ya nyumbani, baba yako, mama yako hawapo, wewe nani uendelee kuishi, si bora tu jiue tu. Basi nikaa najiuliza maswali mengi sana sana kwenye kichwa changu. Baadaye nikaa nimelala kwenye mti pale, kumepambazuka asubuhi. Siku hilo nilichelewa kushuka kwenye ule mti. Mpaka nafika kazini pale ilikuwa ni saa 3 mchana.
Wakati wote bado unaishi kwenye mti. Juu kabisa pale.
Juu mpaka sasa hivi ule mti upo. Ndio maana kwenye kitabu changu nimepiga hadi picha kuonesha geto langu la zamani.
Huo mti.
Upo waga na uonaga. Nikienda Taifa siwezi nikapita bila kwenda kufika pale. Alafu naangalia juu nasema, wewe ndio umeniokoa hapa Dar es Salaam.
Kumbe nilikuwa naishi hapa.
Watu hapa Dar es Salaam mtu ukiwa na nyumba wewe safi. Kwa hiyo na mimi ule mti maisha yalikuwa safi. Hiyo huko pale Taifa.
Huko pale Taifa.
Kwa hiyo basi ile saa 3 niliposhuka kurudi hivi JKT pale, nikakuta yule bwana ananiambia, jamaa kaja kama mara 4 hapa nakutafuta, mbona umechelewa? Amekubali. Amekubali. Twende basi haraka haraka, kipindi hiki kwa kinaanza saa 4. Kwa hiyo kwenda pale saa 4 nikaingia kwenye kipindi. Aliniambia nisimulie maisha yangu kama hivi, nimepita wapi mpaka nipo hapa, kwa nini? Watu walinihurumia sana. Kwa hiyo walipiga simu wengi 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 sana. Sasa pale staili waliokuwa naangalia, walikuwa wanaangalia aliyopiga simu akiwa wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo aliyopiga akiwa wa kwanza ndio walikuwa wanampa nafasi ya kunichukua.
Na uliwaeleza katika kipindi hicho ulichokuwa unakielezea, ulielezea historia kama ambavyo unaielezea hapa haya maisha uliyoyapitia
Nilielezea maisha ya nyumbani.
ya nyumbani ulikotoka. Okay.
Sikuelezea kwamba nilikuwa hapa Arusha wamenipa semina 1 2 3. Sikuwaambia, nilielezea ya nyumbani, yaliyonikuta nyumbani mpaka nikakimbia kuja mijini.
Sawa.
Kwa hiyo watu walinihurumia sana. Wengine wanapiga simu, umekula? Nikasema sijala. Walituma kwanza hizo 5,000
Kwenye simu
Walituma kwenye simu ya mtangazaji ambao nafikiri hadi mtangazaji mmoja ambao namfahamu hapa, Angelina Rukendo, pia naye alinisikiliza kipindi hicho.
ya mtangazaji. Okay.
Kwa hiyo pia yeye alitoa hela nikale kwanza nishibe. Nakwambia ungeniona pale. Unajua ndio maana nimesema ungeniona kipindi kile hata upepo ungeweza kunipeleka. Kwa hiyo mtu hata alivyokuwa anakuona kwa sura hivi, aya.
Yaani ukitembea ulivyokonda kiasi kwamba hata mtu akupuliza. Pole sana kwa kweli.
Kwa hiyo walivyopiga simu wa kwanza alipiga mama mmoja Mbezi Beach Tenki Bovu kule. Wakamwambia nitamsomesha vizuri na akasema naomba mniletee. Kwa hiyo wale mtangazaji yule wakachukua gari la ofisi wakanipeleka mpaka pale. Sasa hapa siwezi kusema kwamba yule alikuwa mbaya au alikuwa mzuri, labda mimi ndo nilikuwa mbaya. Kwa hiyo kufika kule, matarajio yaliyokuwa nimeenda kule sikuyapata
Ulichokuwa unakihitaji au kile ulichodhania kwamba utakipata
nilichokuwa nakihitaji. Nikapata kitu kingine tofauti
kingine ambacho ulikuwa upendezwi nacho.
ambacho nilikuwa sipendezi nacho.
Lakini ukiangalia mazingira ya pale yalikuwa ni mazingira mazuri tu.
Yeah, yalikuwa ni mazingira mazuri kabisa, sehemu nzuri, afu na naweza nikajua, unajua mimi naweza nikasema mimi nimetokea maisha magumu ambao kama unavyojua mtoto mdogo akiishi maisha ya mtaani alafu ghafla bu akarudi kuishi ndani, manake sasa tabia zinaweza labda ukawa labda wewe mazingira yale ukaona yafai, kumbe yanafaa.
Tatizo.
Ukiangalia mimi nimetoka mbali mbali, Nimetoka kwenye uchokoraa wa barabarani kabisa, nimetoka visiwani, ndipo kuna unapoenda kuna tabia tofauti. Umekuja mwanzo umelala kwenye mastendi afu leo ndo ulale. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba yule mama alikuwa mbaya au alikuwa mzuri, mimi labda ndo nilikuwa na tatizo. Kwa hiyo kufuatana vile sikupata kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Kuna tuliweza kumpigia mtangazaji huyo simu aliyonitangaza aje kunichukua, kwamba kile alichosema atanisomesha sikuwa nasoma. Kwa hiyo walirudi kunichukua kule Mbezi, kunirudisha huko. Kwa hiyo nilivyo tunatoka Mbezi kwenye gari ile, anasema mimi sirudi studio kutangaza tena.
Huyo mtangazaji sasa.
Hiyo kazi mimi sifanyi bwana, nimechoka mimi. Lakini tunapofika pale kwenye ile studio ananitangaza. Kwa hiyo akanitangaza mara ya pili, watu walipiga simu. Kuna mtumishi alipiga simu kwenye ile redio akasema nileteni huyo mtoto hapa. Nitamtunza.
Tutaendelea. Naam, mtazamaji wa Upendo TV, ni Audax Abel Sande au Audax Sande Abel ambaye niko naye hapa katika simulizi ya maisha yake alikotoka na anakoendelea mpaka hapa tufike tamati kwa siku ya leo. Alafu tutaendelea tena wiki ijayo. Je, ni mtumishi gani alimpigia simu na nini alichokwenda kukipata? Je, atakutana na yale aliyokutana na yule mama aliyekuwa amempigia simu akiwa Mbezi Beach, akakutana na mambo tofauti na matarajio alikuwa anatarajia? Basi nikusihi sana, endelea kuwa pamoja nasi. Audax, unaweza kutupa wimbo tena mwingine mtazamaji aweze kutazama? Najua una nyimbo nyingi, ni mtazamaji. Una nyimbo nyingi.
Wimbo wa mtumishi wa Mungu Solomon Mukubwa unaimba Nimewasamehe.
Solomon Mukubwa, Nimewasamehe. Karibu mtazamaji, tutazame wimbo huu. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Obedi Kikao. Kumbuka mgeni wangu ni Audax Sande Abel. Tukutane